Jamani, bila kusahau kwamba tuko na Maks Media, natazama Maks Media. Maks Media hawana mbambamba, so shida zao niko nao hapa. Yaani wenyewe kokote unapotaka wanakufuata. Sema wote ni kicheko. Maks Media.
Roho ya kujisacrifice. Diamond ni mtu ambaye akiwa na shilingi 100 ana uwezo wa kuitoa shilingi 100 aliyokuwa nayo kama akiba yake na kuisacrifice kwenye investment. Kitu hicho ambacho wasanii wengine hawana. Angalia investment ya Diamond Platnumz kwenye EP yake. Nani wewe ushawahi kumuona amefanya uwekezaji wa namna ile? Hakuna. Mabango makubwa nini, anaenda anafanya listening party US, anafanya listening party UK, Uingereza. Angalia ukubwa wa show anazozifanya. Ni vitu ambavyo vinazidi kumuongezea ukubwa. Ukitatafuta msanii ambaye anafanya show kwa malipo makubwa, hakuna kama Diamond Platnumz Afrika Mashariki. Kwa hiyo wasanii wengine tuna safari kubwa sana. Tuna wish tufike pale, lakini ni safari kubwa sana kufika pale alipofikia Diamond Platnumz.
Kuhusiana na EP ya Diamond Platnumz, kuna baadhi ya chawa ambaye yupo karibu kabisa na Diamond Platnumz alisema kwamba Diamond Platnumz maandalizi ya EP yake yenye nyimbo hizo ambazo alizitoa ambazo zinafanya vizuri sana yamegharimu kama kiasi cha milioni 500. Je, unahisi hiyo hela imefikia kweli au ni mambo tu ya uchao chao?
Upo uwezekano ikawa imefika na ikawa imezidi. Kwa sababu just imagine mabango yale yamekaa kwenye mabango yale jijini Dar es Salaam, lakini angalia ile listening part yake yenye arrangement kubwa. Sound ile unaipata huwezi kuipata kwenye listening party nyingine yote ya EP ama album. Angalia mtu kaenda kufanya listening party Uingereza, unafikiri ni investment ya kiasi gani? So uwezekano wa kuwa umefika na kupita upo, na uwezekano ukawa bado haijafika lakini imekaribia upo. Ni kitu ambacho kinawezekana.
Kuna baadhi ya watu hawazifahamu status za wasanii na pia kuna baadhi ya watu hawaelewi msanii mkubwa au anatakiwa awe na vigezo gani. Wewe kwa utaalamu wako ambao umekaa kwenye industry ya muziki unafahamu huyu msanii mkubwa kutokana na status zake. Hebu tujuze na mashabiki waweze kufahamu status ya msanii ili wamfahamu kwamba huyu msanii ni mkubwa, huyu msanii anastahili kuwepo kwenye kiwango hiki. Waangalie nini?
Kila msanii ni mkubwa, kila msanii ni mkubwa as long as kazi zake zinasikilizika na watu wanazipenda, kila msanii ni mkubwa. Lakini sio kila msanii amejiweka katika system ya kibiashara. Kuna wasanii ni wakubwa lakini hawapo katika system ya kibiashara. Yaani yeye hajaiweka brand yake in system of business. You understand? Diamond ni mtu ambaye amejiweka katika mfumo wa kibiashara. Kwamba mimi sitaki ukubwa tu pekee. No. Mimi nataka ukubwa wangu uende na uwe wa kibiashara zaidi. Alikiba ni mkubwa, lakini sio msanii aliyejidhatiti kwa ajili ya kujiweka katika mfumo wa kibiashara zaidi. Sijasema hayupo katika mfumo wa kibiashara. Watu wasinikoti tofauti. Yupo katika mfumo wa kibiashara, lakini sio sana, sio kwa kiasi hicho kulingana na ukubwa aliokuwa nao yeye. Kwa Diamond ni mtu ambaye amejiweka katika mfumo wa kibiashara. Kwa msanii, kila msanii ni mkubwa. Mr. Pimbi hapa ni mkubwa, Musa Kitale ni mkubwa, sijui nani ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa, lakini ule ukubwa wa kibiashara ndio tunaozungumzia. Ukubwa huo nauzungumzia ni ukubwa aliokuwa nao kina Jay-Z, wakina P Diddy, wakina 50 Cent, wakina Snoop Dogg Dogg, wakina Mike Tyson, wana bangi zao zinauzwa kabisa, zipo kama pipi. Yaani ukubwa nauzungumzia huo. Umeelewa? Kwa hiyo ukubwa huo nauzungumzia mimi, wasanii wote ni wakubwa. Kina Alikiba, kina Hamo, wakina Marioo, wakina nani, wakina Vincent Kigosi, wakina Kajala, wakina Wolper, wengine wote. Swala ni namna gani ukubwa wako ulivyoutengeneza kuwa kibiashara zaidi.
Wafanye nini ili wafikie level hizo?
Kuna protocol za kuzifanya, za kufuata. Protocol hizo wasanii wote tunapaswa kumtumia Diamond Platnumz as a mirror, kama kioo. Tumtumie Diamond Platnumz kama ramani yetu. Hakuna kitu kibaya kama kuto kuukubali ukweli. Usipokubali ukweli, wewe utakuwa unaenda tofauti na dunia inavyokwenda. Yaani watu watakuwa katika mfumo wa kuvaa pensi, wewe bado uko kwenye mfumo wa kuvaa suruali.
Wakati mfumo wa kuvaa suruali ushapitwa na wakati. Ni kwa sababu wewe huendi na dunia inavyotaka. Watu wengi sana wana hofu kuwa na mameneja kwa sababu anajua hii shilingi milioni 2 nayoipata kwenye show ama kwenye kazi zangu naenda kuisambaratisha, kuwagawia mameneja. Huo ndo ufukara na umaskini tunaojitia.
Kwa hiyo baadhi ya watu, baadhi ya wasanii hawana mameneji waliokuwa permanent.
Yaani hata kama wana mameneja, lakini still bado wale mameneja hawajakidhi viwango, hawajakidhi haja, na hupaswi kuwa na meneja mmoja tu. Do you think 50 Cent ana meneja mmoja tu? Impossible. Do you think Puff Daddy pale alipofika wakina Jay-Z, wakina Beyonce, wakina Rihanna wana meneja mmoja tu? Haiwezekani. Wana group of people, wana a lot of people nyuma yao. Kuna madaktari, kuna nini, kuna vitu vingi sana nyuma yao, kuna washauri, kuna sasa msanii anaingia studio anarekodi nyimbo, akisha rekodi nyimbo anatoka studio hapo hapo anaenda anarekodi video, anamaliza kurekodi video, hajamsikilizisha mtu hata mmoja, hana watu wa advice, hana watu wa marketing wa kumshauri kwamba wimbo huu haupo kisoko zaidi. Anapeleka nyimbo radio station, TV station, wimbo unaanza kupigwa. Au umetengeneza movie, hujakaa kukaa na washauri na wataalamu wa kimasoko, wataalamu wa movie wapo tunao waliobobea. Kama ni masuala ya mziki, wako wakina P-Funk, wapo wakina Master J. Wale ni watu ambao wana sikio la mziki. Kaa nao wale wana sikio lao, watakwambia huu mziki mzuri, lakini huu mziki utasikika sana kwa nchi za Afrika Magharibi. Kwa hiyo hata promotion yako iwekeze sana kwa nchi za Afrika Magharibi. Sasa kuna mtu anatengeneza wimbo lakini promotion ni kubwa sana inaenda Ulaya, wakati ule wimbo haupo katika mahadhi ya Ulaya, upo katika mahadhi ya Afrika Magharibi. Kwa hivyo ni vitu ambavyo you need those people ambazo wana sikio la mziki na watu ambao wana IQ kubwa, a lot of experience katika sanaa unayoifanya, wale ndio wanakupa direction. I'm telling you, mnamjua AY. AY ni mtu ambaye ana participate sana katika mziki wa Diamond Platnumz. Watu hawajui. Lakini ni mtu ambaye hatoki front. Si umeelewa? Kuna nyimbo kama zile kuna nyimbo kama ile ya Innoss'B amefanya na Innoss'B. Kuna wimbo kama ule amefanya na Fally Ipupa. Zile ni nyimbo ambazo zimesikika sana sana nchi za Afrika Magharibi pamoja na Kongo na Burundi. Yaani nchi zinazozungumza Kifaransa. Hata promotion iliwekezwa sana katika nchi hizo. People they don't know. Wimbo kama Kamata Kamata, Wanda, sijui Fine, sijui Diamond Platnumz hajawekeza promotion kubwa sana katika hizi nchi za Afrika Mashariki. Promotion ile imeenda sana nchi kama Ghana, Nigeria, Amerika, kagusagusa, ndo nchi ambazo zinapenda mahadhi ya nyimbo zile. Na ndio maana unamsikia amevunja rekodi ya iTunes, amevunja rekodi sijui huku wapi huku Apple. Ni kwa sababu gani? Watu wanaosikiliza sana mziki katika Apple na iTunes ni wa Nigeria. Why? Kwa sababu wa Nigeria wana population kubwa kuliko nchi nyingine yote Afrika. Kwa hiyo mziki wako ukikubalika Nigeria na wa Nigeria, yani mziki wako ukapenya Nigeria, una asilimia kubwa sana ya kufanya vizuri. And that's why wasanii wa Nigeria wamepenya sana kuliko wasanii wa nchi zingine zote Afrika, kwa sababu a lot of population wa Nigeria wako kila sehemu, dunia nzima wamezunguka, na sio wawili watatu, wako kila nchi na wamejaa. Kwa mziki wako ukipenya sana na ukapendwa na wa Nigeria, you are business, you are in business, you are going to make a business. And that's why Diamond is doing business. Why? Kwa sababu mziki wake una focus sehemu tofauti tofauti. Anajua okay, sasa hivi mimi napiga hii hapa itaenda kugonga Itaenda kugonga Amerika, itaenda kugonga maybe huku, itagonga Europe, itaenda kugonga Afrika Magharibi, kusini mwa Afrika, Afrika Mashariki. Ana nyimbo zake. Nyimbo kama zile ukimuona huwezi kuisikia ikipenya sana Kameruni. Never ever.
Okay, hayo ni mafunzo ambayo Diamond Platnumz anatakiwa yafatwe na wale wasanii ambao wanamzunguka.
Of course.
Yeah, bwana Harmonize tumemwona kwamba alitaka kujaza uwanja wa Uhuru. Je, anastahili Harmonize kujaza uwanja wa Uhuru kwa sasa?
Hamo anastahili. Anaujaza. Kwa nini asijaze? Hamo ni msanii mkubwa sana. Nafasi na heshima ya kujaza uwanja kama wa Uhuru ni jambo dogo sana kwa Harmonize. Sio mara yake ya kwanza kujaza uwanja. Ameshafanya viwanja tofauti tofauti, ameenda kwa Tandahimba amejaza, aliendaga Kahama kajaza uwanja, ameenda mikoa mingi sana na amejaza uwanja vizuri tu. So kwangu mimi sioni kwamba Harmonize hawezi kujaza uwanja, anajaza vizuri tu. Hizi changamoto zilizotokea mpaka show kufutika ni changamoto ambazo zipo, ambazo inawezekana lack of strong management. Lack of strong management. Management ambayo ina uwezo wa kupenya ikapitisha proposal vizuri. Management ambayo ina uwezo wa kufanya fitina, jambo lao lisikwame. Do you think kwa nini Diamond Platnumz afeli? Ana connection kila sehemu. Kila sehemu unapokwenda wewe, he has a connection.
Okay, licha ya kufeli kwamba ameahirisha tarehe 28 ambapo kama wengi ambavyo tulikuwa tumeambiwa kwamba Harmonize ataujaza uwanja pale wa Uhuru uliopo Temeke jijini Dar es Salaam, lakini kwa sasa umeahirishwa. Unahisi kuna kitu gani ambacho Harmonize amefeli kwa hapo?
Nadhani kama nilivyosema ni uongozi kutokuwa imara. Nadhani Hamo, moja ya vitu ambavyo vinamfelisha ni strong management. Yaani uongozi, hana uongozi ule thabiti. Ndio maana unaona ameanzisha tour kibao. Wakati yuko na Kajala alianzisha ile nini ile inaitwa sijui. Sasa hivi alianzisha Carnival sijui nini.
Carnival East Africa.
Inaenda na kwama kwama. Hilo.